Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na nchi ya Tanzania kuweza kufanya vizuri barani Afrika katika upande wa michezo, ambapo tunashuhudia kwa sasa katika nchi ya Tanzania tunashiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo michuano hii tunaona inasimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Na kwa upande mwingine Tanzania tunafanya vyema kabisa tukiwakilishwa vizuri na vilabu viwili ambavyo viliweza kufuzu hatua ya makundi ya michuano hii. Hapa tukienda kuiongelea Yanga Sports Club anayeshiriki kombe la shirikisho na Simba Sports Club anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba bonyeza like, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga bonyeza like katika video hii, alafu shuka chini eneo la kucomment, ka comment wewe ni mshabiki wa klabu gani? Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Nenda ka comment. Siku ya leo tutawajua kati ya mashabiki wa Simba na Yanga ni wapi ambao wanaongoza kwa kucomment na ni klabu ipi ambayo inaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo kucomment kwako ndipo kutakavyoiongezea pointi klabu yako. Sasa tunashuhudia klabu ya soka ya Simba tayari wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba yuko nafasi ya pili katika kundi C akiwa amecheza mechi 5, ameshinda mechi 3 tu na kupoteza mechi 2. Simba Sports Club amefunga magoli 9 huku yeye Simba akiruhusu magoli 5. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wana alama 9. Alama hizo zinaifanya klabu hii kukamata nafasi ya pili na tayari wamekata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga ambao ndio wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho, hakika wameweza kuweka historia ya kufuzu hatua ya robo fainali katika kundi D la kombe la shirikisho, ambapo Yanga amecheza mechi 5, ameshinda mechi 3, amedraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 8 naye kuruhusu magoli 4. Yanga ana alama 10 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari timu hizi zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, na ikumbukwe bado wamebakiza mechi moja moja kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Sasa kufanya vizuri kwa wawakilishi hao katika michuano ya CAF basi kumeweza kuifanya nchi ya Tanzania kuendelea kubaki na nafasi ya kuingiza timu 4 msimu ujao katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2023 2024, bado nchi ya Tanzania itakuwa na uwezo wa kutoa wawakilishi wa 4 kama ilivyofanyika msimu huu ambapo tumeshuhudia timu ambazo ziliweza kuingia, iliingia Simba, Yanga ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, wakaingia Azam Football Club, bila kuwasahau klabu ya soka ya Geita Gold. Lakini vilabu hivi viliweza kutolewa katika hatua za mchujo kule awali. Simba na Yanga wakaweza kufanikiwa kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kumeweza kuihakikishia nchi ya Tanzania msimu mpya 2023 2024 kuingiza timu 4 katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kongole kwa Simba na Yanga, wameweza kuibeba kimasomaso nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine ligi kuu nchini Tanzania kwa sasa imeweza kupanda na kutoka nafasi ya 9 ambayo walikuwa wakikamata, sasa ligi ya Tanzania inakamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu Tanzania sasa inafikisha pointi 46.5 na pointi hizi 46.5 zinaifanya ligi hii kukamata nafasi ya 7 Kwa ubora barani Afrika, kwa sababu Simba wao wameweza kukusanya pointi 35 uwakilishi wao katika michuano hii ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga wao wakiingiza pointi 10 na Namungo wao wakiingiza pointi 1.5 kipindi ambacho walishiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba ndio timu ambayo imeongoza kwa kuingiza pointi nyingi kuifanya ligi ya Tanzania kuweza kuingiza timu 4 katika msimu ujao. Kama mwanafamilia wa michezo, umepokea vipi taarifa hizi za Tanzania kuingiza tena timu 4 msimu ujao katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho? Je, unazishauri vipi zile timu ambazo zitapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.